Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Habari yako na karibu mtazamaji wa Al Fatah TV kwa mara nyingine tena. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza masala ya mahaba na mawadda. Kipindi ni HUBBUL HALAL. Mimi naitwa Mbwana bin Ali. Karibu tuwe pamoja tena kwa mara nyingine tuweze kujadili mambo yanayotuhusu kila siku katika maisha yetu ya ndoa. Na kwa bahati nzuri kwa mara nyingine tena tuko naye hapa Madam Leila Abubakar, mwanasaikolojia huyu mahiri Tanzania, na tutajifunza mengi bila shaka. Leo tunataka kujadili kuhusiana na watu wanaoishi katika ndoa, katika mahusiano, lakini wanaishi mbalimbali. Tunauliza hapa leo, umbali huu unaweza kuondosha upendo baina ya watu wawili ambao waliamua kuishi kwa kupendana? Madam Leila, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wiki iliyopita?
Twashukuru, hatujambo.
Karibu kwa mara nyingine tena katika studio za Al Fatah.
Asante. Nimesema leo nivae kama dada zangu wa ZANZIBAR.
Leo mimi naona hata Tanga watu wanavaa hivyo.
Lakini hii kanga ni maarufu hapa, sijui inaitwa nini hii kanga.
Sijui ni kanga. Sasa sijajua neno lililo ujumbe.
Yani haya maua yake haya.
Ah, hiyo ukitoa rangi ya blue ukiweka nyekundu inaweza kuwa ala kumbe.
Sawa bwana. Mimi sina ujuzi sana, sio tukakosea hapa.
Inafanana na ala kumbe, naikumbuka kanga hiyo ina maua kama hayo.
Sawa sawa, uko makini wewe, unanuaga kanga sana.
Ni mpenzi wa vitu vya utamaduni ambao vinaendelea kupotea kidogo kidogo.
Kwa huwa humnunulii mkeo kanga.
Siku hizi kuna vijora, kuna madira ndio yanachukua nafasi kubwa zaidi. Mimi kanga sio mpenzi sana siku hizi.
Kwa siku hizi unanunua vijora na madira.
Vijora, madira ndio vitu ambavyo naviona kama ni mbadala wa kanga ambao sio disturbing sana mtu akilitwika lile.
Akivaa amevaa.
Akivaa amevaa, alafu alifunguki na kuanguka kila saa, mara kali. Unaona ile tofauti za kujifunga funga, mara kila saa imefunguka, ukinyanyua mikono imefunguka, ukimnyanyua mtoto imefunguka.
Mshipi nini.
Lakini binafsi huwa napenda mke wangu avae ninavyotaka mimi, sio anavyotaka yeye.
Wow. Jamani, mchukueni mwanaume wa mfano huyu akaekwe makumbusho ya taifa.
Kwa sababu nikimwacha avae anavyotaka yeye, possibly inawezekana asini attract.
Wewe.
Na most of the time sinunui nguo za kuendea nje sana, za ndani. Yaani zile nguo za kutembelea tembelea ndani.
Jamani, ajengewe mnara.
Yeah, unajua wakati umeshika remote ukumbini unaangalia TV, alafu anapita mkeo ukavaa nguo fulani hivi ya ambayo nimeinunua mwenyewe, lakini nguo yenyewe pia ni marufuku kwa macho yasiyokuwa ya kwangu kuishuhudia.
Ulioinunua. Oh. Basi ajengewe sanamu jamani.
Zile nguo za kuendea nje huko za kujitia loki, zile mi si mtaalamu sana, ila nitapenda azivae nikiona kazipendekeza yeye mwenyewe kuzinunua.
Aha. Sawa sawa.
Lakini mimi napenda zile nguo za kunifanya nione huyu mwanamke ndio wanawake wote ninaowaona huko nje.
Safi sana.
Yani sio kwamba labda eti kuna yeye alafu nikienda nje kuna wengine tena nawaona nasema huyu kamzidi, huyu kamzidi, huyu kamzidi. Anataka wanawake wote waingie ndani ya mke wangu huyu mmoja, afu niwaone wote wanapatikana pale.
Mmoja.
Sasa
Basi ajengewe sanamu jamani, huyu ni kaka yangu kuanzia leo. Naona ni muunge mkono.
lazima niwe mkweli, lazima niwe mkweli.
Sawa sawa. Sawa.
Madam Leila, leo nimegusia hapa kwamba tutazungumzia kuhusiana na watu wanaoishi ndoani, wanaoishi kwenye mahusiano ya mapenzi, halafu wakawa wanaishi mbalimbali, pamoja na kuwa wanapendana. Huu umbali baina yao unaweza kuondosha ule upendo walionao wakati wanakubaliana kuishi pamoja au kuwa pamoja. Karibu.
Asante. Siku hizi mambo yamebadilika, mambo ya teknolojia.
Naam.
Kuna kupiga simu mpaka ukamuona, kuna kupiga simu saa yoyote. Unaweza kupiga simu Amerika lisaa moja kwa WhatsApp ama hata kwa kujiunga hivi vifurushi vya ndani.
Naam.
Naona. Sidhani kama inaweza ikavunja umbali, japo mimi nina fikra tofauti nadhani na watu wengine, naenda kusema mimi kama mimi kwamba umbali unaweza ukachangia chachu ya mapenzi.
Naam. Sawa sawa.
Kwamba ile kuwa kwenu mbali kunaweza kuwafanya nyinyi mkawa ndio mko vizuri zaidi, kwa sababu kila mtu amemkumbuka mwenzake, kila mtu ana wakati wa kukaa mbali na mwenzake, ile kuja kushtuka kwamba mwenzangu huyu nimemkumbuka, hatujaonana siku nyingi, ndio siku ile kaja, ile hamasa ni nzuri na inajenga mapenzi.
Naam. Sawa sawa.
Lakini mkishaamua kuwa mbali katika ndoa au katika haya mazungumzo ya mahusiano, ni lazima muwe mumekubaliana na kila mmoja wenu awe amepevuka.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine hawajapevuka, wako mbali kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini kule ameoa
Kimya kimya.
kimya kimya, au kule anaishi na mtu kizinaa, naona, au mke naye huku anazini. Sasa hizi zinaweza zikavuruga ndoa, ukajikuta ndoa imevunjika na ndani yake watu wakaanza kupigana masuala ya wivu.
Sawa sawa.
Wivu kakithiri. Wivu unafaa kwenye mahusiano, lakini nao ukizidi ndio hiyo sasa inakuwa hatari ama maradhi.
Naam.
Ndio maana nasema too much of anything is harmful.
Harmful. Naam.
Sasa wengine sasa wakaendekeza wivu kwenye haya mapenzi ya mbali au ndoa ya watu ambao wako mbali mbali. Ukampigia simu ameikosa kidogo, utaanza kufoka. Au mtu yuko Amerika mpaka hapa ni karibia masaa 8 tunapishana. Sasa ukampigia simu, kumbe yeye maskini ndo kaingia kulala, ukawa haijapokelewa, washusha waraka wa kutukana.
Bila ya kujua hasa kinachoendelea upande wa pili.
Kama saizi kule ni wakati gani?
Naam.
Wewe ushaenda kwenye habari zako sijui nini. Mwingine labda maskini kazi zake kule ni za kumuua nguvu, kachoka kama nini. Asubuhi ameamka mwili hautaki kusimama, mwili bado unatamani kulala, alafu anafungua simu, cha kwanza ni ujumbe wako unamtukana. Mathalan ingekuwa wewe ungejisikia vipi? Naona. Kwa hiyo yani inategemea upevu wa akili zenu nyote wawili. Mkaamua kuweka wivu ndani yake uwaharibu, au mkaamua kuweka wivu kiasi kuwawekeni karibu, au mkaamua kutumia hisia zaidi kuliko akili katika kuendesha mahusiano yenu. Lakini kuwaruhusu watu wa namna nyingine waingie katikati, kama hivi nikasema, ukaanza uzinifu, ukaoa bila habari. Na wengine ni tabia mbaya tu. Mwingine mke wake ana kazi ambayo anaweza kumhamisha akafanya kazi sehemu alipo, lakini hataki tu kwa sasa, mimi nataka kuwa huru, mimi nataka.
Sawa sawa.
Kama unataka kuwa huru utakiwa ubaki barubaru siku zote. Kwa nini umeamua kuoa?
Sawa sawa.
Moment ukioa uhuru wako umekwenda.
Unauchanganya na uhuru wa mtu mwingine, mnatengeneza umoja.
Ukichelewa utaulizwa mbona umechelewa. Usipokula itakuwa kesi. Nguo ni zako mwenyewe, ukizivua ukazitupa chini itakuwa maneno. Kwa the moment umeoa huna uhuru.
Kwa hiyo hapa jibu ni umbali hausababishi upendo kuondoka.
Kuvunjika. Unaweza ukazidi na unaweza ukaharibika, itegemea upevu wa watu. Lakini mimi kwa binafsi yangu naona umbali ni nafuu kwa sababu unaongeza yale mahaba.
Nafuu, umekubaliana kuishi na mtu, wakati unaishi na watu wako nyumbani, jamaa zako, ndugu zako, uko nao pale, unawaona, labda uko na mama, baba na ndugu zako wengine, kila siku wapo, uko nao karibu, mnashare mambo mengi physically. Halafu anakuja mtu anasema nataka nioe, alafu anakuondoa pale kwenu ambako unaishi na watu physically, halafu anakuhamisha nyumbani kwake, na wewe unatarajia kwamba naondoka nyumbani naenda kuishi na huyu zaidi ya nilivyokuwa nikiishi hapa nyumbani katika zile burudani na ziada. Yale niliokuwa mengine siwezi kufanyiwa nyumbani na wazazi wala ndugu zangu, huku nitaenda kuyapata. Kule nitakuwa na mamlaka ya kupanga na kupangua na kuamua, mimi nikiwa kama malkia wa hilo eneo. Halafu unafika kule unaachwa na yule ambaye ulitarajia kuishi naye, halafu anaondoka anakwenda mbali kwa sababu zinazokubalika pengine, lakini kubaki pale sasa ambapo unabaki mwenyewe, halafu lile lengo la kuishi na yule mtu linabaki kwenye, kama wanavyosema, kwenye mitandao tu, kwenye simu, kwenye video calls na vitu kama hivyo, lakini physically huwezi kuwa naye karibu. Upendo unaendelea kuishi hapo, unaendelea kuwa hai.
Wallahi ni ngumu, ni ngumu mwanzo. Ni ngumu mwanzo, lakini kuna watu kazi zao za mbali. Sasa pale ni kutengeneza plani kabla hamjaoana kwamba tutatembeleana mara ngapi kwa mwaka, na wewe pesi wako wa kunitembelea ni lini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nawafahamu watu ambao wanaishi mbali, lakini kila mwezi wanapishana, huyu anaenda kwa huyu, huyu mwingine anaenda kwa huyu. Sasa sehemu kama labda tuseme mtu yuko Ulaya, huwezi kusema kila mwezi unakwenda, labda mnaweza mkapeana miezi mitatu mitatu.
Hapana.
Lakini kuna watu wengine kazi yao iko hapa, lakini yeye ni baharia, anasafiri mpaka miezi 9. Sasa hata kama ukasema haya leo ameenda Italy, mimi namfuata Italy, utaenda wapi kwenye hiyo meli?
Na meli yenyewe ina move kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine katika kila bahari na bandari.
Kwa hiyo inategemea wakati mmekutana mnazungumza kivipi. Lazima haya muweke sawa kabla ya kufunga ndoa, na mkubaliane wote kwa akili, sio kwa hisia, kwa akili kwamba mimi nitayaweza haya maisha.
Natamani nipate mwanamke baharia nimuulize anaishije na mumewe ambaye anasafiri miezi 9, alafu naye anabaki nyumbani na ni baharia, anakwenda nchi nyingi katika kila bahari na bandari, na anaishi huko anamsubiri mpaka arudi.
Wapo watu wanaishi. Watu wanaishi.
Wana experience kitu tofauti wale kidogo.
Lakini nadhani maisha yanakuwa marahisi kama ukabaki na mtoto. Yatakuwa marahisi sana. Lakini
Ukibaki na mtoto wako ambaye una
kama mume akakuachia mtoto ni rahisi zaidi kwa sababu angalau una mtoto.
sawa sawa, kuliko kubaki mwenyewe, bado utahisi ile loneliness ipo, alafu unajikuta una uhuru, alafu unajikuta una uhuru wa kwenda.
Kuliko ukiachwa ukiwa bado kigori. Uko peke yako kila siku utakuwa unaenda kwenu. Hata kama ukiwa huru, lakini mwenzio anayekufanya ujisikie vizuri hayupo, huna raha ile. Lakini ukiwa na mtoto mara nyingi unachukua mtoto, unaanza kuwa wamama wote wakishajifungua mapenzi mengi anahamishia kwa mtoto. Kwa ile mtoto na ule ulezi unaweza kwa kuchukua ukawabize kiasi kwamba ukija kutamaki wakati umeshakwenda.
Sawa sawa. Kwa hiyo upendo unabaki, haijalishi ni umbali kiasi gani, mkiamua iwe hivyo, mkiwa tu mnapeana taarifa na kuwasiliana.
Kuna watu wanakaa hapa hapa lakini mume ana mke mtaa wa nyuma.
Umegusia wivu. Umegusia wivu hapa Madam Leila. Wivu hasa una mzizi wake ni nini? Ni nini kinachoanza kumfanya mtu ajisikie wivu dhidi ya mwenzie, awe mke au mume?
Unajua ukimhitaji mtu au ukimpenda mtu unakuwa na ile hali ya possessive kwamba huyu ni mtu wangu, natamani niwe naye mimi peke yangu.
Sawa sawa.
Ndio pale wivu unapozaliwa. Sasa ukiona watu wengine wananyemelea maeneo yale, lazima uonyeshe kama kusikia vibaya. Wivu wa kawaida mfano kwa mwanaume ni kama labda umechelewa, ukirudi amekasirika, lakini baadaye anaongea. Unaweza tu mkute umwambie vipi hali? Salama. Umekula? Ndio. Twende basi tukapumzike. Tangulia. Hiyo ni hali ya kawaida.
Naam.
Lakini ukaja mume umechelewa kidogo akaanza kukupiga, au ukaja ukakuta mlango umefungwa kwa ndani, unagonga unaambiwa rudi ulikotoka, hiyo ndo tunasema hapo umezidisha. Lakini mume akikuonyesha wivu, mfano sisi wanawake wengi tunafurahi mume akinionyesha wivu kwa sababu nina uhakika jamaa anipenda, kuliko mwanaume ambaye amekaa neutral tu, ana wivu hujui, hana wivu hujui, umemkera hujui, umemfurahisha,
Hebu rejea hicho kipengele. Mwanaume akimuonyesha mwanamke wivu, mwanamke unajisikiaje?
anafurahi. Ule wivu kama huo nilokuambia, labda umefika unamuongelesha anajibujibu kwa kikisirani kisirani cha mbali, lakini sio kile cha kuumiza.
Kwa mkato. Majibu makavu makavu, hayajapakwa, hayajatiwa nazi wala blue band.
Wanawake wengi tunafurahi, tunasema angalau, kwa sababu sio usiingie kwenye hasira.
Kwa hiyo mnafurahishwa na hasira zetu. Tukikasirika wewe unafurahi.
Nimesema kwenye umenuna.
Wivu si ndio unajenga hiyo hasira kwamba sikujibu vizuri?
Kuna watu wana hasira bila hata wivu. Yaani kuna mtu mfano nimerudi nyumbani nimechelewa, nikakusalimia ukaitikia salama, hutaki kuniangalia, hutaki kuniongelesha, ile nasikia raha. Au ukaniuliza, wewe ulikuwa wapi wewe? Kwa nini unachelewa? Kwa nini mimi mke wangu yupo afu mimi nahudumiwa na msichana wa kazi? Jambo hili mimi silitaki tena.
Madam usiniambie wivu hauzai hasira.
Kuna watu wana hasira kabla ya wivu.
Lakini wivu unaweza kuwa chanzo cha hasira kwa mtu, kwamba umerudi sikuonyeshi bashasha, Na ukiniuliza na kujibu kwa mkato,
Hiyo sio hasira. Hiyo ni mtu amekasirika tu. Yaani mtu hajafurahia.
kuto kufurahi.
Na hasira ziko za aina mbili. Kuna hasira kama hiyo umekasirika tu umeonyesha hujafurahi. Kuna hasira nyingine mtu anapiga. Kuna hasira nyingine ndio hiyo mtu anakufungia nje.
Kwa hiyo kuna viwango.
Kwa kuna viwango vya hasira, samahani, tunarudi hapa. Kuna viwango vya hasira.
Kuna vya hasira. Kwa hiyo nikipata wivu,
Sasa inategemea mtu kama wivu wake haukuumizi, ni raha kwetu. Unatupigia simu, tuko kwenye kikundi cha wanawake, unanipigia, unarudi saa ngapi wewe, mbona urudi?
unafurahi, unaona jamaa anashughulika huko.
Ah, kumbe nasubiriwa. Kumbe nasubiriwa. Haya, ngoja niharakishe. Jamani, mume wangu ananisubiria huko. Maana kuna wengine wanakaa kutwa nzima kwenye kikundi, hujapigiwa hata simu moja. Wewe uko wapi? Mbona urudi nyumbani? Wengine sasa wanapigiwa, wanaulizwa, unajikuta kama yatima. Sasa mimi ndo yatima wa mapenzi.
Mtazamaji, kumbuka anayezungumza hapa ni mwanasaikolojia. Anachokisema kwa kipengele hiki maana yake ni kwamba kumbe kukaa kimya bila ya kuzungumza na mkeo au kumuonyesha unajali ratiba yake ikienda nje ya hisia zako, ukionyesha ile neutral situation kwamba doesn't matter, kumbe mwanamke pia anahisi umemdharau. Lakini ukionyesha kwamba umejali, mwanamke akiona umechukia kidogo kuhusu mwenendo au tabia, jambo fulani hivi ambalo analifanya ambalo halina athari yoyote kubwa, lakini umehisi tu, kumbe wanawake wanafurahishwa na hili.
Anahisi umpendi.
Tuichukue hii kama sehemu ya package zetu za kuendelea kudumisha upendo kutoka kwao na kujiamini kwamba yes, I'm the one, mimi ndo napendwa zaidi kuliko wote, si ndio? Kwa tutaitumia hiyo wanaume. Chukua hiyo mwanaume mwenzangu hapo ulipo bila shaka. Jambo hili hili likikithiri kwenye zile, kuna watu kama walivyosema kiwango cha hasira kwa wivu ule ule, lakini kiwango cha hasira kwa huyu wa mwanzo anayejibu kwa mkato mbali. Kuna huyu ambaye ukifungua mlango tunaye kashasimama, anakuja na kidole cha macho, anakunja ndita, anakushika, anakuvuta, ulikuwa wapi? Alafu ukakosea kujibu au ukajibu ndivyo, lakini akahisi si kweli. Hii mnaichukuaje?
Kwangu mimi huyo ni mgonjwa, sijui watu wengine.
Kwa yule wa mwanzo yuko sawa, huyu maskini ya Mungu alozidisha.
Yule wa mwanzo yuko sawa kwa sababu fujo zake haziniumizi
Huyu wa pili ambaye ana
wala wivu wake hauniathiri. Zaidi unanitia mimi confidence kwamba mimi ninaye mtu anayenithamini. Lakini huyu wa kunipiga na kuniumiza kwa sababu tu nimechelewa, hajanihoji, hajakuta thibitisho, lakini kashachukua nafasi anataka kunipunish. Huyu ni mwingine.
sawa sawa,
Lazima atakuwa na matatizo either ya akili au
sio amepitiliza upendo,
hakuna upendo wa kupitiliza. Hata mwanamke, mume amerudi, unamnusa mashati, wewe ulikuwa wapi? Mbona hapa kuna nukia mafuta ya mwanamke? Wewe ulikuwa tu kwa wanawake. Ukifanya hivyo mara tatu lazima wewe mwenyewe pia utasikia kero. Leo hauli humu ndani, wewe si ushakula huko.
anaamua tu yeye kwa fikra zake.
Sasa wewe ukifanywa hivyo mara mbili si utasikia kero? Haya, jiulize sasa sisi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kero.
Kwa kitu chochote kisizidi. Kitu chochote kiwe kati kwa kati.
Sawa sawa. Tumejifunza hapa kwamba umbali hauondoshi upendo, lakini tumegusia wivu pia, unatakiwa uwe kwa kiasi. Ukizidi na wenyewe pia unaweza kuleta tafurani katika ndoa, na possibly ndoa inaweza ikasambaratika endapo hamtokuwa makini.
Ni hatari. Naam. Makini.
Kwa hiyo tuchukue pointi hizi mbili kupitia Hubbul Halali ya siku ya leo.
Naam. Naam.
Asante sana mtazamaji wa Alfatah TV, bila shaka umeweza kuzichukua. Mara nyingi napenda kuzungumza machache ili afike haraka kwa anayesikiliza, kufikiri na kutafakari, tuweze kupata mazingatio na kuyafanyia kazi. Tumejifunza vitu viwili. Kuna baadhi ya watu wanadhani mtu kuishi mbali na mwenzie basi ile peke yake inawezekana upendo ukafa. Kwa maana ya mumeo kakuoa alafu kakuleta hapa, halafu umekaa peke yako, si bora ungekaa kwenu? Wapo marafiki au mashoga. Lakini pia mwamba mkeo umekuja hapa, sisi wanaume hatuna sana ile. Tena najisikia fahari, mke wangu yuko Marekani bwana. Mi wife yuko Marekani, si unajua wife wangu yuko Marekani? Unajisikia fahari. Lakini mwanamke akipata marafiki zake wa kike wanamwambia uolewe alafu mtu aondoke, wewe unafikiri amfanye nini huko? Mwanamke anaanza kutengeneza inawezekana, inawezekana. Na wanawake wengi wanakuwa judgmental kwenye hisia akishaamua tu. Nikushukuru sana kwa mara nyingine tena Madam Leila, na asante sana kwa kuwa nasi hapa Alfatah TV.
Naam. Shukran sana.
Mtazamaji wa Alfatah, bila shaka naamini tumejifunza hayo na tuishie hapo kwa leo. Jina langu ni Mbwana bin Ali, nilikuwa na Madam Leila katika Hubbul Halal siku ya leo. Asante, endelea kufuatilia na kuangalia vipindi vyetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.